Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ilahi ya Rabb, ana ma ziltu u'rafu bil isaati daiman wa yakunu minka as-safhu wal ghufran. Lam tantaqisni in asa'tu wa zidtani hatta ka'anna isaati ihsanu. Anta al-ilahu ya Rabb, minka at-tafaddul wat-takarrum war-ridha. Anta al-ilahu al-mun'imu al-mannan. Ya Rabbi, in 'azmat dhunubi kathratan falaqad 'alimtu bi anna 'afwaka a'zam. Thumma as-salatu was-salamu sarmada 'ala an-nabiy khayr man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'. Amma ba'du, fa ya ibadallah, watukufu ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwafikisha kupanga ratiba na muda huu tukakutana kama ilivyopangwa. Kwa kweli sio ujanja wetu, bali taufiki yake Mwenyezi Mungu, kwani wako wengi walipanga kuhudhuria, lakini kwa namna moja ama nyingine imesababisha sababu hizo kutokuhudhuria. Kwanza, ulimi wangu, nafasi yangu, ilmu yangu wala haistahiki kukaa mahala palipokaa. Ukizingatia hiki kiti alikuwa akikalia Sheikh Muhammad Idi, ambaye mimi ni mmoja katika wanafunzi wake. Alikuwa anakaa hapa, mimi niko chini hapa. Eti leo mimi ndo niko kwake, nimekaa hapa mbele yake. Kwa kweli jambo hili napata huzuni kubwa sana, mpaka moyo wangu unahuzunika. Lakini ndo mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo Mungu kalipanga wewe huwezi kulipangua. Hatuna budi kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala shekhe wetu, Allah huko alipo amghufurie dhambi zake, amuondoshee mazito katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna, na wala sijalie kuwa ni hufra katika mashimo ya moto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu namuomba anijalie kwa baraka zake shekhe, nigubikwe na baraka zake na nafasi zake na imani. Hapa ninaongea ikiwa ni sehemu ya elimu yake ambayo kwake nimpokea. Ukweli usiopingika ni kwamba mimi mwanafunzi wake, ujasiri wa kukaa na kuongea mbele za watu, billahi alaikum, nimeupata kwa Sheikh Muhammad Idi. Nilikuwa siwezi kuongea mbele za watu kama hivi, lakini yeye amenipa ujasiri mkubwa sana wakati tunasoma, pamoja ya kwamba bado mpaka leo najifunza kuongea mbele zenu. Kwa hiyo inshallah, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupitia baraka ya Sheikh Muhammad Eid, kile ambacho Allah ameniwafikisha naombeni nikifikishe kwenu kama ambavyo Allah Subhanahu atakapopenda. Kabla sijaanza mada yangu ambayo nimeiandaa kuizungumza kwenu, ambayo anwani yake asbabun wa alamatu dha'fi al-iman. Mada yangu ya leo ambayo nimekusudia kuizungumza, sababu Na alama za udhaifu wa imani. Tuliokuwa msikitini humu ndani na wote ambao sauti yangu hii wanaisikiliza, tunaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Tunaamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wenzake mitume mingi iliyotangulia, tunaiamini kwamba ilikuwepo, lakini pia tunaamini siku ya mwisho. Imani hiyo tulio kwa humu ndani na waliokuwa nje na wale wote ambao sauti yangu wanaisikiliza, tunaamini hivyo. Hata tunaswali, tunafunga, tunahiji, tunafanya khairati mbalimbali, ikiwa ipo chembe chembe ya imani inayotupelekea kuyafanya hayo. Sasa wakati gani utajua ya kwamba wewe imani yako imezidi na wakati gani utajua imani yako imepungua? Maana tunaambiwa kwamba innal mu'mina yazidu imanuhu wa yanqusu. Muislamu au mu'min kuna wakati imani yake inazidi na inapungua. Na wanasema yazidu bitaa, inazidi imani ya mwanadamu ya Muislamu pale ambapo anapofanya taa, na inapungua imani yake pale ambapo anapofanya maasi. Sasa wakati gani utajua kwamba sasa hivi imani yangu imezidi? Sasa leo utazungumzia ziko alama na sababu ambazo zinazopelekea wewe imani yako kuzidi au kupungua. Kwa muda huu mfupi nimeandaa nukta 5, azizidi hapo. Kama muda utaturuhusu basi tutaongeza 2 ziwe 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiizungumzia imani na wale watu wenye imani, aliwapa wale waumini wa kweli wana sifa kuu 5. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hii ni sifa ya kwanza. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, sifa ya pili. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, sifa ya tatu. Alladhina yuqimuna as-salata, sifa ya nne. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sifa ya tano. Hizi ni sifa kuu za Muislamu na mu'min wa kweli, kwamba Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo mu'mini wa kweli hasa au waumini wa kweli hasa, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao pale ambapo Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao zinaingia hofu. Mfano, umeisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Muislamu wa kweli anaingiwa na hofu kwamba huyu anayetajwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anakuwa tayari kutoka hapo alipo kuelekea huko anakoitwa. Maana hiyo ni ishara au ni alama ya kuitwa uende ukaswali. Kwa hiyo Muislamu wa kweli, muumini wa kweli, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotajwa moyo wake unaingia na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Na mu'min wa kweli ikisomwa au zikisomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi imani zao zinazidi. Na hapo kuna mahala pa kutafakari kwamba wewe Muislamu mu'min, hivi ikisomwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imani yako inazidi kweli au unakuwa katika hali gani? Ukijiona aya ya Allah Subhanahu inasomwa na ukaizingatia na kuitafakari, wewe jitambue kwamba Muislamu wewe imani yako iko sawa sawa. Lakini ukijiona kwamba aya ya Allah Subhanahu inasomwa lakini ndio kwanza unaifurahia, ndio kwanza unafanya ya kwako bila kuizingatia, jitambue kwamba imani yako ni dhaifu. Sasa ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza ambayo tutazungumza, Inayopelekea mtu kuonekana imani yake haiko sawa sawa, wanasema ni suhulatul wuqu'i fil ma'siyah wat-taqlilu min sha'niha, ni jambo la mtu kuingia katika maasi kwa wepesi. Ukijiona Muislamu unaingia kwenye maasi kwa wepesi, jitambue kwamba imani yako ni dhaifu. Tena kuna wakati wanaweza akatokea mtu akakwambia, bana we ndugu yangu bwana, pombe unayokunywa hiyo usifanye vizuri, usifanye hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kunywa pombe. Ndugu yangu Muislamu, betting unayofanya hiyo Allah Subhanahu ameharamisha, usifanye hivyo. Uongo huo unaofanya hivyo usifanye hivyo. Wewe ndio unasema kwamba she, kuna madhambi makubwa kuliko haya na watu wanafanya, kwani usemi? Ukijiona unaongea maneno hayo, jitambue kwamba wewe imani yako ni dhaifu. Na ndio maana salafu salih walikuwa wakisema, la tanzur sighara al-ma'siyah, usiangalie udogo wa dhambi, wandhuru ila azamati man ta'sihi, bali angalia ukubwa wa yule ambaye unayemuasi. Kuna wakati mtu unaweza ukafanya dhambi ndogo kwa kuidharau kwa udogo wake. Asa hawa salafu salih wanasema kwamba hapana, usiangalie udogo wa dhambi, bali angalia unayemwasi ni nani. Unayemwasi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa unafanya hivyo, jitambue kwamba wewe ndugu yangu Muislamu, imani yako ni dhaifu, toka huko. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwahi kusema mfano wa haya maneno wa watu ambao wanaodharau madhambi madogo. Alisema, iyyakum wa muhaqqarati dhunubi fa innama mathalu muhaqqarati dhunubi ka qaumin nazalu fi batni wadin fajaa dha bi'udin wajaa dha bi'udin hatta andajju khudatahum wa inna muhaqqarati dhunubi mata yu'khadhu biha sahibuha tuhlikuhu. Anasema ya kwamba mujiepushe sana na madhambi haya madogo madogo. Iyakum wa muhaqqarati dhunub, jiepusheni na madhambi madogo madogo haya. Fa innama, hakika si vinginevyo, mathalu muhaqqarati dhunubi, mfano wa madhambi haya madogo madogo haya, ka qaumin nazalu fi wadi fi batni wadin, mfano wake ni kama unavyoona watu ambao wako polini huko, fi batni wadin, wamefika katika jangwa, hakuna hiki wala kile. Ikafika wakati hawa watu njaa zikawashika. Baada ya kuwashika njaa, wajaa dha bi'udin wajaa dha bi'ud. Bahati nzuri wale watu walikuwa na vyakula vyao wameviandaa. Sasa ikabidi watafute kuni waweze kupika chakula chao ili kutokana na njaa ambayo imewakamata iwaondoke. Sasa kila mmoja akawa anakuja na mzigo wa kuni. Huyu anachochea kule na huyu anachochea huku, jungo yenyewe ni moja. Ikafika wakati hata ambaju, mpaka ikafikia hatua chakula chao kile ambacho walikuwa wanakichochea kikaungua. Kwa nini kimeungua? Ni kwa sababu kila mmoja anafanya kwa udogo tu kuchochea zile kuni zake, chakula kimeungua. Ndivyo Mtume Muhammad anavyotupigia mfano kwamba wewe ambaye unayefanya dhambi ndogo ndogo usidharau hiyo dhambi. Kuna wakati inakuwa dhambi kubwa kiasi ambacho baadaye inakuja kuangamiza mwenyewe, kama ilivyokuwa wale watu ambao waliokuwa wamekwenda kule jangwani wakapika chakula chao, kila mmoja kwa njaa iliyomshika anaanza kuchochea akiamini kwamba kwa yale anayofanya chakula chao kitaiva haraka haraka. Mwisho wa siku chakula kimeungua, njaa imewashika, wakafa na njaa. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Ukifanya dhambi ndogo leo, umesengenya ni dhambi ndogo, mfano umempiga mtu dhambi ndogo, umemtukana mtu dhambi ndogo. Sasa ukichanganya dhambi zote zile zinakuwa kubwa, mwisho wa siku yanakuangamiza. Siku moja niliwahi kuambia watu, Ishi kama ulivyo, usiishi kama wanavyotaka wao. Wewe Muislamu hautakikani kuishi kwa tabia za watu, unatakiwa uishi katika tabia zako, kwa sababu utakapoishi na tabia za watu wengine utakuwa na tabia nyingi. Mfano, mtu akikutukana na wewe utamrudishia matusi yale. Mtu akikuibia na wewe unataka kuiba. Mtu amekunyang'anya na wewe utataka kumnyang'anya. Sasa wewe utakuwa kila sifa ya mtu ambaye alionayo, wewe utakuwa na sifa nyingi. Sasa bora uishi katika uhalisia wako kuliko kuishi katika tabia za watu wengine. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba kila dhambi ndogo ukiifanya, maana yake utakuwa na madhambi mengi ambayo hayo yanaweza kupelekea kuangamia katika maisha ya dunia na kesho akhera. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya dhaifu iman ni ule uwepesi wa kuingia katika madhambi. Ukiona Muislamu unaingia kwa wepesi katika dhambi, jijue kwamba imani yako ni dhaifu. Yatakiwa tiba ya kuto kuingia kwa wepesi katika dhambi. Sababu ya pili, al-israru ala fi'li al-ma'siyah, ni mtu kung'ang'ania kufanya dhambi. Wako Waislamu au yuko mu'min, kila akiambiwa wana hilo dhambi unayoifanya shekhe wangu hiyo inakuangamiza. Tunaelezwa kila siku ubaya wa kunywa pombe, tunaelezwa kila siku ubaya wa kucheza kamari, lakini bado mtu anang'ang'ania katika dhambi ile. Ukiiona kuna dhambi fulani wewe unayo, alafu bado unaendelea kung'ang'ania kufanya dhambi ile, maana yake bado wewe imani yako ni dhaifu. Ili uondoke katika imani hiyo ya udhaifu, yatakiwa dhambi unayoifanya ile achana nayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, wailul lilmusirrin alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, adhabu kali itawathibitikia wale ambao wanaong'ang'ania kufanya dhambi, wale ambao wanang'ang'ania kufanya vitu ambavyo Allah subhanahu amevikataza. Lakini pia mpaka kuna wajumbe wanakuja kukuambieni kwamba bana shekhe wangu, hiyo kazi unayoifanya ya kula riba Mwenyezi Mungu ameikataza, lakini bado wewe ukang'ang'ania katika kula riba. Wewe Mtume Muhammad anakuambia una adhabu kali. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea mtu kuwa na imani dhaifu ni kuendelea kung'ang'ania dhambi ambayo unayoifanya. Na ndio maana wengine wakasema kupitia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, innama numli lahum liyazdadu ithman. Maana kuna wakati mwanadamu anaona Mwenyezi Mungu akimpa muda kwamba dhambi anaifanya wala haoni impact ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye dhambi anayoifanya. Maana ukiangalia umma zilizopita, mtu akifanya dhambi fulani kuna adhabu inakuja papo kwa papo. Sasa leo sisi Waislamu tunaona tunafanya dhambi, yani hauoni kama kuna adhabu Allah Subhanahu ameiandaa kwako wewe. Anakupa muda wa kuendelea kufanya dhambi ile, bado unapupia kufanya dhambi ukidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hakuoni. Mwenyezi Mungu anatuambia innama numli lahum liyazdadu ithman. Mwenyezi Mungu huwa anakupa muda wa kufanya hayo ili uzidishe dhambi, baadaye aje kukutesa. Sasa kung'ang'ania dhambi, ndugu yangu Muislamu, huo ni udhaifu wa imani. Kama kuna jambo ulikuwa unalifanya huko nyuma na umeambiwa sana kwamba jambo hilo ukilifanya unapata dhambi kadha wa kadha, basi ni bora kujiepusha nalo ili dhambi ile ikome usiipate. Lakini kama utaendelea kuifanya, maana yake wewe jitambue ya kwamba imani yako ni dhaifu. Wal israru ala al-ma'siyah min asbabi su'il khatima. Na wengine akasema kwamba kung'ang'ania dhambi hiyo ni sababu pia ya mwisho mbaya. Ukijiona kwamba unaendelea kufanya dhambi, jitambue kwamba mwisho wako unaelekea kwa mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwisho mbaya. Lakini pia alama ya tatu ya dhaifu iman At-takasulu an fi'li ma amara Allahu bihi na ta'at, ni ile hali ya uzembe ya kuto kufanya taa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo kaziamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha maamrisho mengi sana. Kwa mfano, Allah anatuambia wa aqimu swala, hiyo ni taa. Jambo la kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuswali. Ikitokea Muislamu anazembea kuswali, jitambue wewe Muislamu, imani yako ni dhaifu. Kwani aliyekuombea kuswali sio mimi wala sio babu yako. Alituambia jambo la kuswali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqimu salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mabwana, mnatakiwa kuswali. Kwa hiyo ukimwona Muislamu au ukijiona wewe Muislamu unazembea zembea kuswali, jitambue wewe imani yako ni dhaifu. Lakini pia kuna wakati kweli inawezekana unaswali hasa, lakini unazembea an salati jamaa, yani unazembea kuswali swala ya jamaa. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake mengi huwa anayapenda watu wafanye kwa jamaa, na miongoni mwa hayo swala hii tunayoswali yatakiwa tuswali kwa jamaa. Panaadhiniwa ikiwa ni ishara ya kwamba watu wanaitwa waje kwa pamoja tuswali kwa jamaa. Lakini wewe utajizungusha zungusha mpaka jamaa inapita, wewe bado uko katika mishughuliko yako. Jamaa ishapita tayari, wewe ndio unakuja msikitini unaanza kuswali peke yako. Wewe pia imani yako itakuwa ni dhaifu. Mwenye imani ya kweli anatakiwa awai swala ya jamaa. Lakini pia watakasul an ta'ati alwalidain, kuna wengine wao wanafanya uzembe wa kuwatii wazazi wao wawili. Jambo la kuwatii wazazi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza kwenye Quran, ile aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, lakini akaongezea na wazazi wawili kuwafanyia ihsan. Wewe utakapokuwa mzazi wako haumfanyii ihsan, jitambue kwamba imani yako ni dhaifu, kwani jambo la kuwafanyia ihsan wazazi wako ametaka Mungu ufanye hivyo. Sasa ikiwa Mungu aliyekuamrisha hauko tayari kutii yale aliyokuamrisha, jitambue ndugu yangu Muislamu, imani yako ni dhaifu. Lakini pia wataksiru fi silati rahim, kuna jambo lingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na watu wanatakiwa watii, jambo la kuunganisha udugu, kuunga udugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Manake wattaqul arhama, ogopeni kukata udugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu waunge udugu. Wewe ambaye unaokata udugu, jitambue kwamba imani yako ni dhaifu. Lakini wewe ambaye unayeunganisha udugu, jitambue imani yako ina nguvu sana. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dha'if. Mu'mini mwenye nguvu anapendwa zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'mini dhaifu. Wewe mwenye imani yenye nguvu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha ufanye taa fulani ukafanya, maana yake imani yako ina nguvu sana. Wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ufanye taa fulani afu haukufanya, imani yako ni dhaifu. Yule aliyofanya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad anasema kwamba huyu anapendwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule ambaye hakufanya taa. Kujitambue Uislamu, unapata mahaba ya Mungu ikiwa unatii, ukiwa imani yako ni na nguvu. Lakini wewe pia ambaye usiofanya taa, jitambue imani yako ni dhaifu, Na hiyo inapelekea kutopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na imani yenye nguvu, asitujalie kuwa na imani dhaifu. Lakini pia wa min alamati dha'fi al-iman fi'lu al-muharramat fi al-khalawat. Moja ya sababu za alama dhaifu au imani dhaifu ni kufanya mambo yaliyoharamishwa fil khalawat, kufanya mambo ya haramu unapokuwa peke yako. Kuna wakati wewe mwanadamu huwa unajipwekesha huko, unakuwa wewe tu. Sasa unaweza ukaingia katika maasi kwa sababu ya kuona hapa hakuna anayekuona, ukaingia katika maasi. Jitambue ndugu yangu Muislamu, wewe imani yako ni dhaifu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyamati bihasanatin amthali jibali tihama bidan. Anasema mimi nawajua, wallahi nawajua watu katika umma wangu, watu hao yaatuna yawma alqiyamati bihasanatin, watakuja siku ya kiyama na mema mengi sana. Hasanat, ameswali mtu, amefunga, amehiji, ametoa sadaka, amefanya khairi mbalimbali. Mema hayo aliyofanya ni amthali jibali Tihama, mfano wake ni kama unavyoona mlima wa Tihama, maana yake ule mlima mkubwa. Amefanya mazuri mengi sana, lakini cha ajabu, fayajaluha Allahu azza wa jalla habaa manthura, matendo yake yote aliyofanya yale Mwenyezi Mungu anayafanya kuwa ni habaa manthura, vumbi tupu yenye kutibuka. Yani swala yako uliyoswali miaka yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifanya kuwa ni vumbi tupu. Sadaka ambazo umezitoa Allah Subhanahu anajalia kuwa ni vumbi tupu. Yale yote kheri zilizofanya zote Allah Subhanahu anajalia habaa manthura. Pale alipokuwa anaongea kulikuwa na maswahaba wengi. Mmoja katika maswahaba alikuwa anaitwa Thauban. Thauban akamwambia, ya Rasulullah, sifuhum lana jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam. Ewe Mtume Muhammad, hebu tuambie hao watu na akina nani? Sifuhum lana, tusifie hao watu na akina nani? Jallihim lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, ili sisi tusiwe katika hao, ili hali kwa hatujui. Ikiwa kama unasema Sayyidina Muhammad kuna watu wataswali, wanafunga, wanahiji, wakadha wakadha, bihasanatin, mazuri mengi wanakuja Allah Subhanahu anajalia kuwa yana vumbi yale, basi tuambie tujue kama ni sisi tujiepushe. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innahum ikhwanukum, hawa wala hawatoki mbali, hawa ni ndugu zenu, tena min jiddikum, wanatokana na ngozi zenu, sio kwamba watu ambao wametoka mbali, hapana, ni nyinyi nyinyi ndugu zenu, hasa tena mwazaa wenyewe, mnaishi pamoja. Tena yaakhudhuna min al-laili kama taakhudhuna, wao wanaamka usiku kufanya khairi mbalimbali kama vile ambavyo nyinyi mnapoamka usiku. Na hivi ndivyo ilivyokuwa watu wa zamani. Watu wa zamani usiku walikuwa hawalali, kazi yao ni kukesha tu, wanakesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakifanya ibada mbalimbali za kusoma Qur'ani, qiyamul laili, dhikri mbalimbali. Na haya anayathibitisha Jarullah Zamakhshari, Abul Qasim Jarullah Zamakhshari anasema, abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi, akionesha ya kwamba jambo la kukesha usiku kwao ilikuwa jambo jepesi sana. Abitu saharana duja wa tabituhu nauman wa tabghi ba'da dhaka lihaqi, sahari litanqihi alulumi aladhu li min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi, kwamba mimi usiku wanakesha ikiwa nafanya ibada mbalimbali, ikiwemo katika ibada kusoma ilmu mbalimbali. Kwa hiyo hawa walikuwa wakifanya kazi ya kukesha, na Sayyidina Muhammad anatuambia hum yaakhudhuna bil-laili kama taakhudhuna, Hawa watu wanafanya ibada usiku kama nyinyi mnafanya ibada usiku, lakini walakinnahum, lakini wao aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha. Kosa lao hawa pale ambapo idha khalau bimaharimillah, wanapojipwekesha na mambo ambayo Allah subhanahu ameyaharamisha, intahakuha, wanayafanya. Kumbe kuna watu humu darasani hapa msikitini na waliokuwa nje ya msikiti wanaswali kama tunavyoswali, wanafunga kama tunavyofunga, na unamuona kabisa huyu mtu mcha Mungu hasa hana shaka. Lakini mtu huyu akitoka na hapa akikaa huko peke yake, yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaharamisha yeye anayafanya. Watu hawa ndio watakiwa siku ya kiyama ile hali ya kuwa swala zao, ibada zao, hija zao ni habaan manthuran, vumbi tupu, hakuna ulichofanya. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu unayefanya amali njema alafu baada ya hapo ukikaa peke yako huko unafanya maasi, jitambue ndugu yangu Muislamu, imani yako ni dhaifu. Mtu mwenye imani yenye nguvu hawezi kuyafanya hayo hadharani. Ikiwa unaswali hadharani alafu Mungu huyo huyo unamswalia hadharani ukamwasi wakati kule uko peke yako. Na mmoja katika chuoni alikuwa anasema, na huyu anaitwa Abul Atahiya, alikuwa anasema kwamba idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul ladayya raqibun. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, ukikaa pweke siku moja usiseme kwamba uko peke yako, hapana. Walakin qul ladayya raqibun, lakini sema kwamba hapa yuko ambaye anayeniona, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu wa kweli anatakiwa awe hivyo kila wakati, aone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtazama, anamuona, anamchunga. Tumejifunza katika Ramadhani mambo mengi sana. Katika mambo ambayo tumejifunza katika Ramadhani kuna kitu kinaitwa muraqaba, kujichunga na kujifuatilia. Muislamu katika Ramadhani alikuwa amefunga mchana ile hali ya kuwa vyakula anavyo, maji yapo, chakula kipo, mkewe yupo, kila khair, kila jambo ambalo linamhusu kufanya yeye vipo, lakini alikuwa akijichunga na hayo mambo. Ilifika wakati mpaka mtu mate yake mwenyewe alikuwa anayachunga mate yasiingie ndani. Alikuwa akijichunga mtu huyu. Ukiangalia uchungaji ule sio yeye, bali anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Je, saumu yake Mungu ataipokea? Kuna wakati mashekhe walikuwa wakiulizwa, hivi shekhe, mtu ambaye amejaza mate mdomoni mengi akayameza, je, saumu yake anayo? Akijichunga mtu kwenye hilo. Sasa Ramadhani imetufunza hicho, kujifunza, kujichunga na kujifuatilia kwamba nikifanya hivi Allah subhanahu ananiona. Basi mafunzo yale sasa tuyalete katika mazingira haya, tujichunge na tuone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Na ikionekana wewe Muislamu unaswali, unafunga, unahiji, unafanya khairat mbalimbali, lakini ukiwa peke yako unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bado hujajichunga wewe, maana yake imani yako bado haijapanda, imani yako itakuwa ni dhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atujalie imani zetu ziwe na nguvu. Lakini pia miongoni mwa alama za dhaifu al-iman, wa min alamati dhaifu al-iman ash-shuh wal-bukhl, ubakhili. Muislamu hautakiwi kuwa bakhili. Muislamu hautakiwi kuwa na shuh. Maana kuna tofauti baina ya ash-shuh wal-bukhl. Kuna ubakhili na kuna shuh. Moja Kiswahili hatuna sio kipana sana, lakini yuko tofauti baina ya shuhu na al-bukhl, ubakhili na shuh. Wanasema shuhu ni ubakhili ambao, kwa mfano, mimi nimekupa kitu wewe umpelekee mwenzako, wewe sasa uliopewa ufikishe kile kitu, Unaona tabu kumfikishia ule mtu ambaye uliwaambia umfikishie. Hiyo ndio shuhu. Ubakhili wewe unacho, kumpa mwenzako ndo tabu. Kwa hiyo shuhu ni mbaya zaidi kuliko ubakhili. Ndio maana Allah anatuambia wa man yuqa shuhha nafsihi, na mtu ambaye atakayejiepusha na ubakhili wa nafsi yake, faulaika hum almuflihun, hawa wamefaulu. Maana ushuhu ndio hiyo, umepewa kitu ufikishe kwa wenzako, alafu ukaisikia kero na tabu, kwa nini yeye nimfikishie hicho kitu? Ubakhili wa aina hii. Lakini ubakhili ule wa kitu wewe unacho ukampa mwenzako pia ikawa ni tabu. Kwa hiyo yote hiyo ashuhu walbukhlu min alamati dha'fi al-iman, hiyo ni katika alama na sababu ya imani dhaifu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yajtami'u ash-shuhhu wal imanu fi mu'minin abadan au fi qalbi mu'minin abadan. Imani na ubakhili havikutani katika moyo wa Muislamu. Yaani haiwezekani wewe una imani na wakati wewe bakhili, haiwezekani. Ima imani itaondoka utabaki ubakhili, au ubakhili utaondoka utabaki imani. Sasa ukijiona Muislamu wewe mu'min, ukiambiwa jambo la kutoa unafanya ubakhili na kitu unacho, jitambue wewe imani yako ni dhaifu. Kwa mfano sasa hivi tunakumbushana kuna ibada ya kuchinja. Waislamu ambao wana uwezo wa kununua mbuzi alau mmoja au ng'ombe au ngamia au kondoo, tunawahimiza na tunakumbushana Waislamu, twendeni tukanunue mbuzi tuchinje sikukuu hii, idi ya kuchinja. Ukijiona wewe uwezo unao wa kununua mbuzi angalau mmoja, alafu hutaki kwenda kununua, jitambue Uislamu, imani yako ni dhaifu. Kwa sababu aliyekuambia kuchinja ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, baada ya swala nenda kachinje. Na unaweza ukasema kama mimi sina uwezo bwana wa kununua mnyama kuchinja. Wewe Muislamu unajiongopea mwenyewe, uwezo unao. Ikiwa tukiulizana nani humu, sisi sote hapa tunasomesha wanafunzi shule. Ikifika Januari, yani sasa hivi mtu kila mzazi anaandaa bajeti yake ya mtoto wake mwakani, bajeti ya mwanafunzi wake, ya mtoto wake mwakani. Na shule mfano kwa mwaka unasomesha milioni 1 mfano, unapambana nayo mwaka huu kuitafuta milioni 1 ili mwakani ikifika yule mtoto wako aenda umpeleke shule. Jambo la kuchinja nalo pia ni jambo la kila mwaka, yani mwaka mara hii mara moja, kwa mujibu wa maelekezo ya Sayyidina Muhammad sallam, ala kulli ahli baiti fi kulli amin udhiya, inawalazimu kila nyumba kila mwaka kuchinja kichinjo kila mwaka. Kama umejiwekea utaratibu wa kuweka bajeti ya mtoto wako kumsomesha mwaka mzima, ukaandaa milioni 1 ukaenda kutoa shule, unashindwaje kuandaa 150,000, 120,000 ya kununua mbuzi mwaka mzima? Ukijiona kule unaweza huko hauwezi, imani yako ni dhaifu. Inatakiwa imani hiyo ipate tiba, na hakuna tiba nyingine zaidi ya kujitoa, ya kujiondoa huko na kukubaliana na maelekezo ambayo tunaelekezwa na dini yetu kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sababu ya sita ni jambo la mtu kuwa na ubakhili. Yaani uwezo unao kufanya kitu lakini hufanyi kwa ubakhili ulionao. Muislamu wa kweli hawi hivyo. Sababu ya saba ni adamu taathuri bi ayati llah. Miongoni mwa imani dhaifu ni kuto mtu kuathirika na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinasomwa kila siku, wala uathiriki nazo. Ndio maana al-Imam Thauri alikuwa anasema kwamba kuna wakati Muislamu anaweza akasoma Qur'ani wa huwa yal'an. Rubba qari'i al-Qur'ani yaqra'u al-Qur'ana wa huwa yal'an. Kuna wakati Muislamu anaweza anasoma Qur'an, lakini wakati huo Qur'ani anaisoma inamlaani ile Qur'an. Wale watu wakauliza, kaifa yal'anu ar-rajulu al-Qur'an, vipi mtu Qur'ani anayesoma afu inamlaani? Akasema tabaan, upo uwezekano mkubwa sana wa mtu akawa Qur'an anayesoma hali ya kwenda mlaani. Kaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Huyu mwanadamu Muislamu huyu Qur'an hii anaisoma, lakini yeye ndio mzinifu wa kwanza. Aya inamwambia usikaribie zinaa, usikaribie zinaa, lakini yeye ndiye mmoja wapo wa zinaa kuikaribia. Kwa hiyo Qur'an anaisoma ni hali kwenda mlaani. Na Ibn Abbas wakati Qur'an hii akitafsiri aya hii, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, alisema zile njia za kuikaribia zinaa ziko saba. Inawezekana mimi na wewe kila siku tunazini na kila tujui. Na inawezekana hii kila siku tunaisoma, lakini sisi ndio wazinifu wa kwanza na Qur'an inatulaani. Alisema njia ya kwanza ya kuikaribia zinaa albasar, ni kutazama, ni macho haya. Na kila siku sisi tunatazama tu, tunaangalia mambo ambayo hayafai hata kuangalia. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa kila wakati unakodolea macho vitu vya watu, wewe unazini. Ndio Mtume akatuelekeza lakal ula wa alaika thania. Kwenye kutazama ndugu zangu, lakal ula, maana ile mtazamo wa kwanza hupati dhambi, ila mtazamo wa pili ule na kuendelea huo unaandikiwa dhambi. Kwa hiyo kama kuna kitu kimepita ghafla ukatazama hivi ukarudisha macho yako, hii hauandiki dhambi. Lakini wa alaika thania, lakini ukasema hapana, ngoja kwanza nimeona vizuri au vibaya, ukaanza na kuangalia vizuri, hapo ndugu yangu Muislamu unaingia kwenye dhambi na unaingia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hiyo kutazama ni moja ya vitu ambavyo vinavyopelekea mtu kukaribia zinaa. Sasa usiangalie. Lakini pia ulimi huu kusema nayo pia ni sehemu ya kuikaribia zinaa. Kwa hiyo Ibn Abbas alisema vitu saba vile, hatuna haja hiyo sio mada yetu. Lakini almuhimu, kuna wakati unaweza kusoma Quran ile hali ya Quran na kulaani. Unasema kila siku wala taakulu riba adhafan, msile riba. Leo riba ndio imekuwa kama ndio jambo la kawaida. Riba, tunakula riba kweli kweli. Leo kila ukienda mitaani unakuta mikopo ya riba, na sisi ndio wachukua riba wa kwanza. Wakati huo Qur'an naisoma kwamba imekukataza usile riba, wewe ndio mtu wa kwanza kuchukua riba, na Qur'an unaisoma inakulaani. Kwa hiyo mtu utamkuta anasoma Qur'ani la yataatharu bi ayati llah, haathiriwi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Qur'an unaisoma alafu uathiriki nayo, jitambue imani yako ni dhaifu. Na utakuta Waislamu wengi tulio wengi, usiku muda wa kulala unafungulia Qur'ani yako unalala. Wakati Qur'an tunaambiwa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu, Qur'ani ikisomwa isikilize. Wewe umfungua Qur'ani afu unalala, kwa sababu uathiriki nayo. Sasa kama Qur'ani inasoma uathiriki nayo, jitambue imani yako ni dhaifu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Ya saba. Lakini sababu ya nane ni adamu taathuri au adamu istishari almasuliya, ni mwanadamu au Muislamu kuto kuhisi masuliya idha ntuhikat maharimullah, pale ambapo yanapofanywa na kuvunjwa yale ambayo Allah kaiharamishwa. Yaani sisi kama Waislamu kuna wakati unakuta huko nje watu wanafanya maasi mbalimbali, alafu wewe wala uathiriki nayo, wala uone kama wewe ni wajibu wako kukataza yale madhambi. Mfano, leo kila ukipita katika mitaa utakuta kuna majumba mazuri yamejengwa, utafikiri kama jumba yale wanafanya kheri watu, kumbe wanabeti, wanafanya haramu ya kufanya kamari mule. Na wewe unapita wala uathiriki wala uone kwamba wewe una wajibu wa kuwakataza wale watu. Kwa hiyo ile kuto kuhisi kwamba wewe ni sehemu ya jukumu la maasi yanayofanywa katika jamii, ukiona hivyo imani yako ni dhaifu. Kuna wakati sio huko mitaani, bali hata mwanao mwenyewe anatoka ndani ile hali ya kuwa amevaa vibaya, amevaa suruali tight imembana, stara yake mbovu, kumwambia kama mwanangu unatakiwa ujistiri, kila ukitembea ile hali ya uko uchi unalaaniwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hali hiyo haipendi. Wewe ndio kwanza tena baada ya kumkataza na kuona kwamba mimi ni wajibu wangu kumwambia na kumkataza haya mambo, wewe ndio kwa unamsifu, ah, mwanangu leo umependeza. Inna lillahi. Ukijiona hivyo ndugu yangu, imani yako ni dhaifu. Tujikumbushe mwana mmoja anaitwa Athar. Huyu alikuwa ni mfalme wakati wake, mfalme wa Yemen. Yeye alikuwa wala sio Muislamu kat. Wakati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuma jeshi lake, wakatekwa wale, na yeye alikuwa ni mmoja katika mateka. Lakini ukarimu wake Sayyidina Muhammad alipogundua katika wale waliotekwa kuna mfalme wa Yemen, alimkirimu sana, ile hali alikuwa ni mteka. Ukarimu ule yule mfalme aliathiriwa nao sana, mpaka ikafikia hatua akatangaza Uislamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Alisilimu. Aliposilimu Sayyidina Muhammad akamfundisha dini kupitia masahaba wake, lakini baadaye akamruhusu, nenda kwenu, nenda kaongoze kama ulivyokuwa unaongoza. Sasa alipofika Yemen, alituma ujumbe kwa Makuraishi wa Makka kwamba chakula cha Yemen hakitofika kwenu mpaka Mtume Muhammad atoe ruhusa. Yeye alihisi kwamba kuwapa chakula watu wasiokuwa Waislamu ni tatizo, maana itakuwa nawapa chakula ambacho wao itakuwa sababu ya kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alihisi kwamba yeye ana masuhulia, analo jukumu la kuulizwa siku ya Kiyama kwamba akifanya jambo ambalo Sayyidina Muhammad hajaridhika nalo. Kwa hiyo anawaambia Makuraishi wa Maka, chakula sitoleta hapa mpaka nani? Mtume aruhusu. Yeye alihisi kwamba ana masuhulia hayo. Wewe Muislamu ambaye unayeona machafu kila uchwao yanafanywa, wala uhisi kama jukumu lako kukataza. Ukijiona hivyo ndugu yangu, wewe imani yako ni dhaifu. Leo sinanywa pombe, mabaa kila uchwao yanazidi. Wanaojiuza ndio usiseme. Na si ajabu huyo anayejiuza naye ni katika ndugu zako, na unajua wako wasioswali katika jamaa zako, unajua. Wala uhisi kama hili jukumu langu kuambia huyu aswali. Inawezekana wewe mume unaswali lakini mke wako aswali. Wakati Mwenyezi Mungu anatuambia wa'muru ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, jukumu hili la kuambia wale kuswali unalo wewe.
Kwa hiyo kuto kuhisi kama wewe ni jukumu lako, imani yako ni dhaifu. Ile adamu istishiari almasuliya ni kuto kuhisi kwamba wewe una jukumu la kuambia watu wafanye ibada, watu wafanye kheri, watu waache maasi. Utakapokuwa hauhisi hilo kwamba hiyo kazi ya Sheikh Ali Bakari na wenzake, ila wewe hauhusiani nalo, hapana. Mtume Muhammad anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyie nyote nyie ni wachungwa, ni wachunga, na kila mmoja atakuja kuulizwa kile alichokichunga. Hadithi hii nikiisoma ninapata tabu sana. Kumbe hata wewe ambaye unaishi na kuku nyumbani kwako, wale kuku wale ambao unawaachilia tu akale chakula bila wewe kupa chakula, utaulizwa. Maana kuna watu leo wale kuku wale anawafuga anawafungulia tu, wale chakula wakale wapi? Kumbe wale ni wajibu wako wale kuwatafuta chakula wakale pale. Wakiwa wanakwenda majumba ya watu na kufanya vurugu kule, wewe utaulizwa siku ya Kiyama. Ile kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Muda kwa wale kuku na wachunga, mbuzi na wachunga, ng'ombe na wachunga, mpaka wale watoto wako nao na wachunga, utaulizwa. Hadithi ilitaja taja watu mule, imamun ra'in, imamu naye ni kiongozi, ataulizwa na wale aliowaongoza. Mpaka zauju naye pia ni ra'in, mpaka mke naye pia ni ra'i, mpaka khadim, mtumishi wa nyumbani kwako pia naye pia ni rai, naye ataulizwa. Hata wewe mwenyewe hapo ulivyo, macho yako hayo, ni wewe ni mchunga hayo macho, utaulizwa. Kwa hivyo tujue kwamba kila mmoja ana jukumu la kukataza na kuona kwamba yeye ni sehemu ya wajibu wa kuwakataza watu kufanya vitu visivyofaa. Ukijiona huna hisia hizo, jitambue ndugu yangu Muislamu, imani yako ni dhaifu. Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie kuwa na imani yenye nguvu. Yako mengi sana, mengi. Hata leo duniani yanayotokea, ikiwa Muislamu mwenzako amepatwa na shida na wewe shida ile uwezo wa kumtatulia unao, alafu ikawa haumtatulii shida ile, pia imani yako dhaifu. Mtume anatuambia khairun nasi anfa'uhum linnasi au annasu linnasi, yani sisi watu tupo kwa ajili ya wengine, yani wewe upo kwa ajili ya mtu mwingine. Unaona tuko darasani hapa tumekaa, mimi nipo kwa ajili yenu na nyinyi nanyi pia mko kwa ajili yangu. Vile vile wewe mume upo kwa ajili ya mkeo na mke naye yupo kwa ajili ya kwako wewe. Annasu linnasi, yani watu tupo kwa ajili ya wengine. Ukijiona kwamba wewe peke yako peke yako tu, hapana, hiyo imani dhaifu, imani dhaifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atujalie tuwe na imani zenye nguvu ili tuweze kufanikiwa maisha ya dunia na kesho ya akhera. Imani zenye nguvu ni zipi sasa? Zote ambazo tumezitaja hapa, fanya kinyume chake. Kama uhisi kwamba wewe una masuhulia, sasa jihisi mimi nina masuhulia na jukumu la kufanya kheri, na jukumu la kufanya ibada. Maana khuliqna lilibada, sisi tumeumbwa kwa ajili ya nini? Ya kufanya ibada, si vinginevyo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Ukijiona kwamba wewe ibada kwako ni kitu cha ziada, umeelewa vibaya. Bali hisi kwamba mimi wajibu wangu ni ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniuliza kwa nini sikufanya ibada. Lakini leo tunaona ya kwamba ibada ni kitu cha ziada, lakini cha msingi ni mtu kutafuta riziki.
Yaani ibada mtu hajaona kama ni sehemu ya wajibu wake. Yeye ameona wajibu wake ni kufanyaje? Kutafuta nini? Riziki. Na tukisema riziki hapa tunakusudia hela, fedha. Lakini wewe ukielewa riziki ni fedha, umeelewa vibaya pia. Riziki tafsiri yake ni pana mno. Hata kukaa hapa msikitini na itikafu hii riziki. Kuna mwingine riziki hajaipata. Na mtu ametamani kukaa msikitini, lakini riziki hiyo wewe ameikosa. Afya hiyo ulionayo nayo pia nini? Riziki. Kuna watu hiyo afya, Shekhe wangu Muhammad alikuwa anatuambia darasani pale. Anasema as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la yaraha illa al-marda. Mwenyezi Mungu Sheikh marham. Anasema as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha. Afya ni mfano wa taji ambalo lipo katika vichwa vya watu wenye afya zao. Yeye amepiga mfano kwamba afya kama taji, mataji yale ambao wanavaa wale waheshimiwa wafalme, kuna taji wanavaa juu. Kwa hiyo anasema asihhatu tajun ala ru'usi al-asihha, afya ni taji ambalo lipo katika vichwa vya nani? Vya wale watu wenye afya zao. La yaraha illa almardha, taji hizo hawazioni isipokuwa wagonjwa. Mgonjwa ukienda kumtazama anatamani kuwa kama wewe, anatamani angekuwa na afya. Na ndio maana kuna wakati unamkuta mtu ameumwa muda mrefu sana, mpaka anafikia hatua analopoka, anasema mimi nikipona sitoki msikitini, mimi nikipona nitafanya kadha wa kadha. Maana anatamani kuwa kama wewe. Riziki hii ameikosa, wewe umeipata, unaitumiaje riziki hiyo? Kwa hiyo riziki usione kama ni fedha tu, hata watoto nao pia riziki. Watoto, kwani hamjaona watu wanamaliza dawa miti shamba inaisha, lakini watoto hawapatikani? Hata na ili hali kwanza katika hizi zama zetu, hata manabii wenyewe walikuwa wakihangaika kutafuta watoto, riziki. Leo tunaambiana kwamba kuna ibada ya kuchinja mbele, kuna Eidul Adha, Idi ya kuchinja, Idi ya kuchinja mabwana, Idi ya kuchinja. Nimerudia mara tatu hizo, Idi ya kuchinja. Maana kuna watu leo wanataka kupotosha, wanasema Eidul Hajj, Eidul Hajj. Mabwana, hakuna Eidul Hajj, kuna Eidul Adha. Yani vitabu ukifungua hakuna hata kitabu kimoja kinasema Eidul Hajj, haipo. Kuna Eidul Adha, na kwa sababu nafikiri itafika mbali hii. Kuna Idi ya kuchinja, sio Idi ya hija. Hija hakuna Idi. Mashekhe wametufundisha kwamba kuna Eidul Adha, Idi ya kuchinja, na ndio maana Waislamu duniani tunataka tuchinje. Na hii asili yake ilikuwa ni mtoto. Asili yake hiyo riziki inayozungumza. Asili yake ilikuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam raa fil manami annahu yadhbahu ibnahu, yeye aliona usingizini anamchinja nani? Mtoto wake. Na tunatambua kwamba Sayyidina Ibrahim alayhi salam muda mwingi alikaa bila mtoto, mwingi sana. Mwenyezi Mungu akawa anamuomba, ya Rabbi nijalie mtoto. Kweli Allah akajalia, akamjalia mtoto kupitia kijakazi wake. Ma mtu naye pia baada ya kuona amepata mtoto, wivu kazidi. Ni kisa kirefu, lakini asili ya kuchinja kwetu asili yake ilikuwa ni mtoto ambaye ni riziki. Kama si mtoto sisi tusingechinja. Kwa hiyo riziki ina maana pana sana. Usione kama riziki ni kutafuta nini? Pesa. Kwa hivyo leo nilipenda kuyazungumza haya machache kuhusiana hizi imani zetu. Imani zetu zinazidi na kupungua, zinazidi kwa kufanya taa na zinapungua kwa kufanya maasi. Na mwanadamu Haepukani na maasi mwanadamu yote, lakini kujitambua kwamba hii ni asi, achana nalo. Ukitambua hii ni asi nimefanya, acha ile asi. Ukiwa hivyo imani yako imepanda. Lakini ikiwa umetambua ni asi alafu bado endelea nalo, imani yako inashuka. Leo yanatokea duniani sehemu kubwa imani zetu ndogo. Hata leo ibada ya hija hii tunatia aibu wakati mwingine Waislamu wa Tanzania hasa hatukidhi vigezo, idadi ambayo tulipewa ile haijai. Kuna watu, kuna nchi wamepewa zaidi ya watu 100,000 na zote idadi hiyo inatimia na mpaka wanaomba ziada. Sisi huku tumepewa watu 25,000 lakini idadi hiyo inapelea, watakwenda watu 2,000, watu 800, hivi sana 3,000. Hatukidhi. Ni kweli Tanzania kuna watu hao wenye uwezo huo? Imani ndiyo inayopelekea kutokidhi hizi hali. Lakini kama imani zetu zitakuwa tumezipeleka katika ile kima, hakuna mtu ambaye atafanya maasi. Mwenyezi Mungu tumuombe atuongoze katika kheri inshallah. Nimeongea mengi kwa amri za mashekhe zangu, wala sikustahili kukaa hapa mbele yenu ila kwa amri zao, na imani wananifunza, na mimi nimekubali kujifunza na bado mpaka leo najifunza. Kama kuna kheri ambayo mmeiona katika haya niliyoongea ni kutokana na baraka zao na ilmu zao ambazo wametupa, na kama kuna mapungufu yoyote ambayo mmeyaona, huu ni mapungufu yangu na udogo wangu wa kiilmu nilionayo, na kama ninavyosema tena kwamba najifunza. Lakini mwisho nimalizie, mashekhe wametufundisha kwamba mfungo tatu huu yako mambo mengi tunayafanya, tumepokea hivyo na tumerithi hivyo. Kuwaombea dua wazee wetu, tusiache kuwaombea dua wazee wetu. Wako watu wanakuja kubeza vitu hivi, kubeza kwao hakuna dalili, nasema hivyo, kubeza kwao ni ushabiki tu. Lakini ukitaka ukweli hasa, kuombea dua wazee ni jambo muhimu sana. Siku moja niliwaambia siku moja pale kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikwenda mtu mmoja kwake akamuuliza, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya abarruhuma ba'da mautihima, hivi upo wema ambao uliobakia baada ya kuondoka wazee wangu nitakaowafanyia? Mtume Muhammad sallam akamjibu naam. Jawabu lilikuwa ndio, uko wema ambao ukiufanya wema huo hata kama wazee wako hawaondoka unakidhi vigezo. Jambo la kwanza akawaambia as-salatu lahuma au as-salatu alayhima. Alitumia tamko la as-salatu alayhima, na hii swala katika upande wa lugha tunajua kwamba ni ad-du'a. As-salatu lughatan ad-du'a, yani ukisema swala maana yake ni dua, na ni kweli sisi tunaswali swala zote maana yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho dua tupu, yani kuanzia mwanzo wa swala mpaka swala inaisha ni dua tupu. Kwa hiyo as-salatu alaihima ni jambo la kuombea dua nani? Wazee wako. Na hata Ibn Uthaymeen ameongea hivyo kwenye kitabu chake alivyokuwa hadithi ya kitafsiri akisherehesha, amesema as-salatu maana yake ad-du'a lahuma, ni kuombea dua nani? Wazee wawili wakitangulia mbele za haki. Lakini wal istighfaru lahuma, jambo hasa la kukaa chini na kuombea msamaha wazazi wako. Kwa hiyo mwezi huu wazee wetu waliotangulia waliona umuhimu wa kuwaswalia, kwa maana ya kuombea dua na kuombea istighfari wazee wetu.
Na sisi pia wakati ndio huu wa kuombea dua. Wanaopinga wanasema mbona sasa mpaka mfungo tatu tu? Sawa. Huu mfungo tatu kutokana na kheri zake zilizopo, tunaambiwa kwamba leo tuko ashru, masiku 10 bora haya. Kwa ubora wake ndio tunafanya, lakini haimaanishi kwamba miezi mingine tusifanye, tufanyeni. Ila sisi tumeona zaidi tufanye katika masiku haya 10, ili tukifanya katika masiku 10 haya kuna ubora wake unapatikana. Kwanza moja ya ubora wa siku 10 haya Allah subhanahu kayapia wal fajr walayalin, masiku 10 ni haya ashr, masiku 10 ni haya. Na wataalamu wanasema katika Mwenyezi Mungu ametumia qasam. Qasam. Na kwenye qasam kuna vitu vitatu lazima vipatikane. Kwanza kuna qasam yenyewe, alafu kuna alqasam almuqsam bihi, alafu kuna jawabu alqasam. Vitu vitatu hivi. Ipatikane adatul qasam, alafu walmuqsam bihi, wa jawabu alqasam. Kwa hiyo walfajr wa layalin ashr washafi'i walwatr. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu hakiapii kitu isipokuwa kitu hicho kinakuwa ni kitukufu mno. Kwa hiyo masiku 10 haya ni masiku matukufu. Hata alivyozungumza ile wadhuha, ule wakati wa dhuha una utukufu wake. Walfajr, alfajr nayo pia ina utukufu wake. Kwa hiyo hata masiku 10 haya nayo pia ina utukufu wake. Na ndio maana sisi tunaamua kuyafanya dua ndani ya masiku haya, ule utukufu tubebe. Sasa tusiache kuombea dua wazee wetu. Lakini pia mipango yako kama haiendi, usimtafute mchawi. Ukiona unahangaika mipango yako haiendi, usimtafute nani? Mchawi. Mtume anasema man taraka du'a lilwalidain, mwenye kuacha kuombea dua wazazi wake, inqata anhu rizqu, mipango ya riziki inakatika kwako ukiacha kuombea dua nani? Wazee wako. Sasa kuna wakati unaweza kusema mbona mambo yangu hayaendi? Wazee wako ushakumbuka halo siku moja? Wakumbuka wazee. Kwa hiyo tunaombea dua wazee wetu katika mwezi huu, masiku haya, kwanza kwa utukufu, lakini pia mipango yetu ifeje? Iende sawa sawa, baraka zao zitufunike wazee wetu. Tusisikilize yale ambayo tunawaambiwa. Huu ni msimamo wa shekhe wangu na mimi nakazia mkazo huo. Tusiache kuwaombea dua wazee wetu. Pia tusiache kwenda makaburini kwenda kuwazuru. Maana kuna jambo la kuombea dua na kuna swala la kuwazuru makaburi. Na jambo ile kama lingekuwa halifai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingefanya. Ndio. Ziko nasi za hadithi nyingi tu zinazozungumza kwamba Sayyidina Muhammad mara nyingi alikuwa akikutwa makaburini. Ingekuwa alifai jambo hilo, asingekwenda makaburini Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asingeenda. Nitakupeni hadithi tatu. Ya kwanza, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikwenda makaburini, akamkuta mama tabki inda alqabri, alimkuta mama analia mbele ya kaburi. Sayyidina Muhammad akamwambia ittaqillaha wasbiri, we mama muogope Mungu na subiri na ustahamilivu kwa msiba uliokupata. Mwanamke yule alichofanya akamwambia tanaha anni fa innaka lam tusab bimusibati. Kwa lugha ya leo ya wanawake, hebu nipishege huko, niondokee hapa. Fa innaka, hakika yako wewe, lam tusab bimusibati, haujapata msiba kama wangu mimi, ondoka. Lakini haya anayoongea lam taarifu, mwanamke hakumjua anaongea nani. Muhammad kama kawaida yake yeye alikuwa ni mstahamilivu wa mambo, wala hakutaka purukushani. Huyo akaondoka zake. Baadaye anaambiwa, wewe unamjua wewe ulimwambia nani? Innahu rasulullah, huyo ni Mtume Muhammad sallam. Oh, mwanamke yule akaenda nyumbani kwake na wala hakuta walinzi katika mlango wake. Alipoingia ndani akamwambia, lam a'rifuka, Mtume, sikukujua, naomba unisamehe. Akaambia basi haina tatizo, mimi nimeshakusamehe, lakini innama sabru inda sadamatil ula, subira ya kweli inapatikana mwanzo wa tukio. Pale nilivyokuambia mwanangu, mamangu, subiria, mche muogope Mungu, pale ungesubiri. Lakini historia yake alimkuta wapi? Makaburini. Maana kama angekuwa makaburini kule haendi, mwanamke asingemkuta, na ingekuwa haifai asingekwenda. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane, sisi bora sisi tunakwenda makaburini mchana, yeye alikwenda saa ngapi? Usiku. Sasa nenda leo wewe usiku makaburini, utaambiwaje? Mtume Muhammad yeye alikuwa usiku wa manane ndo anakwenda, mpaka Bibi Aisha anaingiwa na wivu kwamba huyu usiku anakwenda wapi na leo zamu yangu. Sasa haongei naye, anachofanya anamvizia, akiamuka naye anaamka, anamwangalia anaenda wapi, labda yeye anajua labda anakwenda kwa kina wanawake wake zake wengine. Anaona huyu anaongoza na kwenda katika makaburi ya makaburini. Bibi Aisha akishaona hiyo anakumba yupo kwenye ibada zake, anakaa anatulia. Bibi Aisha anamuona nani? Sayyidina Muhammad anakwenda wapi? Makaburini. Mpaka ikafikia hatua Bibi Aisha akamuuliza, sasa wewe Mtume Muhammad, wewe kila siku unakuwa unakwenda makaburini, kwani kule unasemaga nini? Au sisi tukienda tuseme nini? Mtume akamfundisha dua ya kusema ukienda makaburini. Wote sisi tunaijua dua hiyo. Tunasemaje? Assalamu alaikum ya dara qaumil mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Dua hii unaisoma usome kana makaburini. Asili yake mtume alikuwa anakwenda wapi? Makaburini. Iweje wewe leo utukataze kwenda makaburini, kwenda kuwatembelea wazee wetu, ndugu zetu, wazazi wetu? Hiyo hadithi ya ngapi? Ya pili. Ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye kana yazuru qubura shuhada fi ra'si kulli hawli, alikuwa akitembelea makaburi ya mashahidi kila mwaka, fi ra'si kulli haul. Na hiyo ndio asili ya hauli. Tuno sisi madarweshi ahlus sunna wal jamaa, au sisi masufi tunaitwa masufi sisi wakati mwingine kwa sababu ya kuyafanya hayo, ya kuyafanya mambo ya hauli, yani ule mzunguko wa mwaka ule. Kumbe mpango ule alikuwa nao Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kila mwaka, ima mwanzo au mwisho, ima mwanzo wa mwaka au mwisho wa mwaka, lazima aende wapi? Makaburini kwa sahaba zake wa mashahidi wale, akaenda kuwatembelea. Yeje wewe leo ukienda kumtembelea mama yako aliyekuzaa, baba yako aliyekuzaa, aliyekusomesha akakulea ukawa hivyo ulivyo, kumtembelea babako nayo iwe tatizo? Yampita mawiki kadhaa nilimsikia mpaka Anthony Sokelo. Unamjua Anthony Sokelo? Mchungaji. Anasema wale wazee wenu waliozikwa sio mazimu wale, nendeni mkawatembelee. Maana wenzetu wana imani kwamba wale mizimu ile. Anaambia hapa, nendeni kwa wazee wenu mkawatembelee. Sasa mpaka Mkristo anajua umuhimu wa kutembelea wazee. Wewe Muislamu, kwa nini usiende kwa baba yako kutembea? Huu ndio wakati wake. Tusiache kuwatembelea makaburi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwenyezi Mungu atukubali. Mwenyezi Mungu ajalie hiyo zetu zenye nguvu na pana zaidi. Baada ya kusema haya, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtekeleza amri.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.